Serikali wilayani Kiteto mkoani Manyara imezitaka serikali za vijiji kuwa na utamaduni wa kuweka fedha za wananchi benki kabla ya kuzitumia baada ya makusanyo. Mkuu wa wilaya ya Kiteto mkoani Manyara Mhandisi Tumaini Magesa akiwa katika kijiji cha Ilkishibol kata ya Makame anatoa kauli ya serikali mbele ya kalamu ya mwandishi.
Hii pesa ya serikali hakikisheni inaingia kwenye akaunti ya serikali. Ikishaingia kwenye akaunti ya serikali ya kijiji, ndio mnapokubaliana matumizi yake, na matumizi yake yasitoke mpaka mmekaa halmashauri na baadaye mmekaa mkutano wa nini, mkutano mkuu wa kijiji. Inakuwaje pesa ifike mahali tu pesa ya kijiji inapita juu kwa juu? Hatuwezi kuwa na mambo kama hayo.
Awali akiwa katika mkutano wa kijiji hicho, mkuu huyo wa wilaya anataka ufafanuzi wa namna fedha za upimaji wa viwanja kijijini hapo zilivyotumika.
Kuna mahali mlipima viwanja na ilionekana kwamba pesa ile inachukuliwa tu na hakuna mtu anayeonekana risiti anapewa. Mnapima viwanja ila mnakusanya, si mnaweka mfuko gani, mnaweka akaunti gani? Mlikuwa na utaratibu gani?
Mheshimiwa DC, fedha hizo zilikusanywa kweli. Baada ya kukusanya kweli zikaingizwa kwenye shughuli ya shule.
Ziliingia akaunti gani? Acha shughuli kwanza. Zinatakiwa ziingie kwenye akaunti kwanza ya kijiji, halafu zitoke zionekane zimekwenda shuleni. Nyinyi mlipelekaje shuleni bila kuingiza kwenye akaunti ya kijiji?
Fedha baada ya wao wenyewe kukaa shuleni wakaazimia kwamba fedha hizo zisipelekwe kwenye akaunti, zitumike kwa ajili ya shughuli ya shule, kulipa walinzi, mpishi na kununua mahitaji mengine ya shule.
Mtendaji, hii ni hela ya serikali. Hii ni hela ya serikali, inahitaji uwajibikaji. Huwezi kuchukua pesa imekusanywa hela ya kijiji halafu wewe unafika unaenda kwenye matumizi moja kwa moja. Lazima uingize kwenye akaunti ya serikali, iwe accounted. Halafu baada ya hapo ndio uingize kwenye matumizi. Sasa wewe unaingizaje ukikusanya hela hapa sasa hivi unaenda kutumia? Tuna kumbukumbu nzuri ya bwawa la Raiseli. Walikusanya pesa wakaenda kubaliana wazee fulani wakampa mtu milioni 35, likabomoka wiki iliyofuata. Na hela imekwenda. Sasa naona tuanzishie mchezo huo kwamba pesa ya wananchi unakusanya, ingiza kwenye akaunti ya kijiji.
Katika hatua hiyo, serikali wilayani Kiteto mkoani Manyara iliweka utaratibu wa namna ya kushughulikia migogoro, ambapo hapa Mhandisi Magesa anataka maelezo.
Sema kila kijiji kina daftari la migogoro, mnayo?
Ndio.
Huu mgogoro umeuandika?
Alileta kabla ya kuanzisha ile daftari.
Ano, bado upo, si huu bado upo hewani? Si ni mgogoro bado uko huu?
Mheshimiwa DC hajaleta ofisini tena baada ya kujengua akaondoka, kwa hiyo hajarudi ofisini.
Huu mgogoro haujaisha kwa sababu tayari tenki limejengwa na hakuhusishwa mwenyekiti wa kamati wala kamati yenyewe ya ujenzi ya afya. Kwa hiyo ni mgogoro unabidi uandikwe kule ndani, utakabaki tuuone kule ndani.
Ya, nitamchukua Mheshimiwa DC.
Kwa sababu kwa mfano baada ya kujiengua huyu nani ameingia?
Amejengua tukamchagua kuwa mjumbe wa kamati ya shule.
Yaani akijiengua huku mnampeleka kwenye kamati nyingine.
Aliomba mwenyewe.
Kuna tatizo hapo. Nafikiri tulichukua hili, kuna shida kubwa. Kule kwenye shule akiamua jenga anajiengua tena, anaenda msipomtendea haki atajiengua tena.
Pamoja na mambo mengine, serikali wilayani Kiteto mkoani Manyara imeonekana kutoridhishwa na kasi ya namna ya wananchi wanavyoshughulikiwa, hasa katika tarafa ya Makame ambapo mkuu huyo wilaya ameanza kuchukua hatua zikiwemo za kumkamata mwenyekiti na mtendaji wa kijiji cha Makame kwa ufujaji wa fedha za wananchi. Kalamu ya mwandishi inakome hapa. Kwako studio.